Kuna vitu ukivisikiliza vinaumizaga sana sana sana. Naomba nikutie moyo wewe mwanaume ambao upo kwenye hii situation, na wewe ambaye hujaingia, wewe ni mtarajiwa, ikikukuta hii, hebu nisikilize. Kuna ile hali ambayo baba wengi inawaumizaga sana. Amezaa watoto, amewasomesha, amewapa mahitaji yote, alafu dakika ya mwisho unakuta baada ya mafanikio kwa wale watoto wanampenda mama yao sana kuliko baba yao. Yaani akipiga simu mtoto, ya simu ya mama amemkosa, anampiga simu ya baba. Akipiga simu ya baba, baba ni shikamo marahaba. Ikitoka mama yupo, yupo, mpe simu mama. Kumbuka baba amepewa salamu tu moja, alafu mama wanaongea naye saa nzima. Kwa baba wengi inawaumizaga sana. Sasa nisikilize kitu kimoja nikwambie. Wakati wa uumbaji ulianza kuwa mwenyewe mwanaume, ukaletewa msaidizi. Hali kadhalika hata kwenye maisha yako ya kawaida, wewe uliyezaliwa kwenye familia za kawaida hizi, baada ya kuzaliwa wewe kukua ulistruggle na kuwa mwenyewe, ukatafuta mwenza wako mkawa naye, baadaye mkafanikiwa kupata watoto. Kitu nachopaswa kukukumbusha, kama ulivyokuwa peke yako, na hata uzeeni unaweza katokea ukawa peke yako pia. Yaani ukawa huna mke, mke yupo, lakini nikisema huna mke unanielewa, na watoto wapo lakini hawakujali, wanamjali mama yao. Hali kadhalika inaweza katokea mkabaki wewe na mke wako, watoto wakawa wako kwenye vingine. Inaweza katokea pia hata wasiwajali wote. Sasa kitu ambacho nataka ukifanye, tengeneza mazoea ya kuwa unatembelea vituo vya watoto yatima. Uanze kuwapenda wale watoto, uwafanye kama familia yako, kama wanao. Itakusaidia sana kupunguza yale maumivu unayoyafili ya kustruggle kuhudumia watoto wako na baadaye hawakujali, aidha wanamjali mama peke yao, wewe hawakujali. Wanaume wengi wamepelekea kujiua. Wanaume wengi wamepelekea kupata stroke, wamepata visukari, wamepata magonjwa mengi sababu ya hizo mindset. Na kushauri tu utengeneze mindset yako kwamba inaweza katokea, itatokea kwamba ukawa mwenyewe kama ulivyozaliwa. Iweke akilini mwako, isikusumbue. Jiandae kisaikolojia kwamba utakuwa mwenyewe. Kwa hiyo tengeneza watoto, tembelea watoto yatima, uwapende na kuwajali kama wanao. Usiwalani watoto wako sababu hawakujali. Usiache kuwapenda, wapende watoto wako na mke wako.